Moja kwa moja tukiwa hapa kanisani alipokuwa akisali marehemu, na tunapoangalia watu mbalimbali wanakwenda kuangalia mwili wa marehemu kwa mara ya mwisho. Ni BIENVETV inayokuletea kutoka hapa nchini Marekani katika jimbo hili la Pennsylvania hapa wilayani Lancaster. Kwa sasa tupo majira ya saa 4 katika maeneo haya, na watu wengi wanakwenda kutazama mwili wa marehemu ambao upo kwenye jeneza kama siku ya mwisho, na watu hawataweza kumuona tena katika dunia hii, labda kwenye tumaini linalosubiriwa hapo asubuhi. Tunaendelea kukuhabarisha na kukupa mambo mbalimbali atakayojiri hapa kwenye msiba huu mkubwa ambao leo ni siku ya mazishi, ambao ni tariki 26 mwezi huu wa 9, masaa haya ya masaa 4 ya asubuhi hapa nchini Marekani ya Mashariki. Usikose kuendelea kufuata BIENVETV. Pipo hapa kukupa mambo mbalimbali kutokea hapa msibani. Tunaona matukio mengi, vilio vimetanda, watu wanaomboleza. Kwa hiyo tunapoendelea na habari kadha wa kadha, usikose kufuatilia, ipo kwa ajili yako na kukusaidia kukuletea update mbalimbali hapa nchini Marekani. Asante.
Tutaondoka na tafadhali, ikiwa kuna maji ama kahawa usiingie karibu iache hapa, kwa sababu tunaenda sasa kanisani na kuanza ibada.
Siku ya kifo, siku mbaya, siku ya kifo inatisha.
Kwa wageni mtapita hapa katikati kwa hiyo hall, mtaenda kwa nyumba hiyo kubwa pale, utakuta watu watakuonyesha jina hapo pale, atakuonyesha njia ya kuingia kwa kanisa ili tusipotee na tukaweza kuanza ibada kutoka.
Nitakeni, sitake, nitakufa. Siku ya kifo ikifika, ndugu jamaa na marafiki watalia kwa huzuni nyingi, hawataniona tena zamu yangu itakapofika. Ndugu jamaa na marafiki watalia kwa huzuni nyingi, hawataniona tena zamu yangu itakapofika. Wataubeba mwili wangu, wataufunikia kwa udongo, hawatanihurumia mimi. Hapo ndipo mwisho wangu. Vitabuni vya mbinguni, siku hiyo kwangu vitafungwa. Hukumu yangu yaambatana na Waliolala katika Bwana wataamshwa asubuhi njema, makovu yao yote yatafutwa na Mwokozi milele. Amina. Ufufuo ule wa kwanza, nitaketi naye Baba Mungu, kamwe